Tumekutana na manager wa Harmonize, mama kabisa Mjerumani, kwenye usiku huu. Kwanza, kwa nini umeamua kutokea hivi kistaili fulani hivi cha miaka ya 90? Vijana hawezi kuelewa kabisa hii.
Okay, wajua timu sika mwenyewe, alafu si wajua mimi wa zamani pia, kwa hiyo haikuwa ngumu sana kufikiria kuhusu hili swala la kodi, yes.
Nataka kufahamu kwenye management maandalizi yalikuwaje kupata huu usiku wa ushamba, kulitokea nini? Naamini Harmonize ni mbishi mbishi sana, amekuwa akitaka jambo lake likienda limenyooka basi anataka kitu fulani na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwaje?
So far, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye plan na tayari tulikuwa tunajua tunataka kufanya nini, haijatuchukua muda sana kuandaa hii project considering tulikuwa kwenye kampeni. Kwa hiyo muda mwingi sana tulikuwa tuko kwenye kampeni, lakini tulikuwa tuna hii agenda kichwani. Kwa hiyo tulivyomaliza swala la kitaifa tukaona basi si mbaya tukiwapa mashabiki zetu kitu kipya, at least waondoke nacho mpaka Disemba. Kwa hiyo ndio maana tukaja na hii idea ya kufanya event at least pia ku relax kidogo, kwa sababu haikuwa rahisi kuzunguka nchi nzima. Kwa hiyo tukaona basi hatuna budi kufanya event. Kwa so far maandalizi yalienda vizuri na naamini kila kitu kitaenda sawa ndani humo leo. Na naamini aina ya project pia ambayo Harmonize anaenda kuiachia ni kubwa sana. Lazima na vitu vingi.
Ni mara ya pili kushuhudia kitu kama hiki, tulishuhudia kwenye Uno na hapa pia. Ni mipango ambayo iko kwenye management kwamba kwa upande wa Harmonize anapotaka kuachia kazi lazima kuwe kuna mazingira fulani hivi kama msanii mkubwa amemtengenezea.
Ya, unajua, Harmonize ni msanii ambaye anajali sana mashabiki zake. Na kuna namna tofauti tofauti za kukutana na mashabiki, na si mashabiki wote wana afford ama wanapata muda wa kuja kwenye shows. Lakini pia shows za ndani sio nyingi. Kwa hiyo namna pekee ya Harmonize kukutana na mashabiki zake pia ni kuwa na platform kama hizi, aandae event at least watu waje wapate kumuona, afurahi nao. Kwa hiyo ni moja ya namna ya yeye kuwakilisha kazi zake kwa mashabiki, lakini pia kukutana nao. Ndio maana pia tukimaliza hii tuna event nyingine ya uwanjani ili kuhakikisha tunakutana na watu wengi zaidi. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi tumekuwa tukifanya events kwa sababu events za ndani sio nyingi.
Niwapongeza sana kwa sababu imekuwa ina mafanikio mengi na makubwa sana. Tulishuhudia Uno ilifika mpaka Kenya na vitu vingine kama hivyo. Back to business. Kumekuwa kuna stories nyingi kwa mashabiki, hata pia huenda ni mahaters wa Harmonize kuhusiana na mfululizo wa ngoma za kusema sema watu na vitu vingine kama hivyo. Kama management unazungumzaje kwenye hii?
Kwanza inategemea na anayepokea anayechukuliaje ama alikuwa ana nini kichwani, lakini sisi tunaamini kazi tunazozitoa ni tunatoa ujumbe kwenye jamii, hatujamwataki mtu yoyote. Kwa hiyo project yote inayotoka haijamwataki mtu. Yeah.
Ma legend kaka yetu mkubwa kabisa Harmonize amewahi kumtaja Diamond mara baada ya kusambaa kwa zile clip za hela pia. Ni mmoja kati ya watu ambao wanahusishwa pia kwenye project hii.
Kimsingi na mara zote tumekuwa tukiliaddress hivyo na nataka muendelee kuamini hivyo kwa sababu nyie ni medias na ndo mnasupport kazi zetu sana kwa karibu. Moja ya watu ambao Harmonize yeye in person, lakini management yake pamoja na watu wanaomzunguka wanakiheshimu ni nafasi na mchango wa kakake ambao aliuweka kwenye mziki wake. Kwa hiyo hatujawahi kulikejeli hili swala. Na hata Harmonize sidhani kama mmemquote kokote akiwa anamzungumzia Diamond Platnumz vibaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri mashabiki huwa wanakitengeneza, lakini kimsingi tunaheshimu sana mchango wa Diamond kwenye kazi, kwenye sanaa ya Harmonize.
Inaonekana pia ana sana kuwa sawa. Mashabiki tu kumekuwa kuna some maneno na nini na vitu vingine kama hivyo. Tu Ibra mmoja kati ya wasanii ambao tulimtambulisha ni ambaye anazidi kufanya vizuri. Mashabiki wanapata wapi video zake kwa YouTube ina miezi mpaka sasa hivi haijarudi?
So far haijafikisha mwezi, tuna issue ambayo imetokea ni technical na inafanyiwa kazi na itarudi akaunti yake siku nyingi. Lakini niwaambie mashabiki zetu kwamba Ibra na kazi nyingi sana. Kwa hiyo naamini project ya mwisho iliyotoka ambayo account pia ikawa imetoka, najua imewa disappoint in a way.
Lakini naamini hata anaporudi atarudi na project zingine, kwa hiyo tutaenda sawa. Na so far pia wasanii wetu wengine, kwa sababu sasa hivi tuna lebo, Country Boy ana EP yake The Father, kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi zetu as far as ni support mashabiki wa Ibra, mashabiki wa Country, wa Harmonize, Kili, Chidi. Kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi zetu kwenye wasanii wengine. Ya Ibra itarudi soon.
Kanti ana trend kama msanii namba 1 Tanzania sasa hivi. Ujumbe wako lolote kwake
Kwanza kwa aina ya mziki anaofanya, naamini kabisa amejaribu kugusa mashabiki zake, lakini pia amefanya mziki ambao naamini kabisa hata mashabiki na wadau wameona amefanya kitu kikubwa. Unajua hip hop kutrend sio kazi ndogo. Nafikiri ishatokea tena na tena, lakini kwa Country nafikiri itakuwa mara ya pili, lakini amefanya kitu kikubwa sana. Na naamini pia hata nyimbo ambazo ziko kwenye EP yake ni kubwa sana. Ni kubwa sana kwa mziki wa nyumbani, lakini pia kwa mziki wa nje ya Tanzania, amefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru mashabiki zetu na waendelee kumsupport Country, and so far baada ya EP naamini kazi zinazokuja ni kubwa sana, zitamweka Country na mziki wa hip hop wa Tanzania sehemu nyingine kabisa.
sana kwenye record label pia na muziki pia wa Country Boy kuwepo Konde Gang na vitu vingine kama hivyo. Sawa, nimalizie hili ni kuache ukapumzike bana. Shemeji yetu Sara amekuwa pia akitajwa sana kujifungua na vitu vingine kama hivyo. Hili la ukweli kiasi gani, na atahusika pia leo kwenye Ushamba Night kwa sababu nimeona siku za hivi karibuni Tanzania.
Kwanza swala la shemeji yenu Sara ni personal, inamhusu sana Harmonize zaidi ya management. Kwa hiyo kwa sababu pia leo ni siku ya Harmonize na lazima mtapata fursa ya kuzungumza naye atakapofika, natamani sana alizungumzie yeye kwa sababu yupo. Lakini kwa sababu pia ni swala la familia, yeye ni mtu sahihi zaidi kulizungumzia.
Unahusika pia kwenye malezi ya Harmonize nje na record label.
Ya kwa maana ya kazi zake.
Kitabia pia.
Kwa sababu ana mke, kwa hiyo yeye, I mean, mke wake kuwa na familia, I mean, kuongeza familia sio tatizo kwetu kama management. Ingekuwa ana scandals labda ningeweza kuziattack as management kama manager, lakini kwa sababu tunamzungumzia mke wake halali kabisa, shemeji yenu mnayemfahamu, basi na leo ni usiku wa Harmonize, na tamani sana hilo liwe moja ya maswali ambayo mtamuuliza.
Lolote ambalo wanapaswa kufahamu mashabiki wa Harmonize kuelekea Ushamba Night tunaingia ndani pia.
Hii event mtandao, lakini tutajitahidi kuifikisha kadri tutakavyoweza, lakini pia hata kwa wale ambao hawataweza kuiona leo siku ya Ushamba Night, tutajitahidi basi internet itakaporudi tunaituma wataiona, lakini pia ambao tunaachia leo itaenda hewani baada ya mitandao kurudi. Kwa hiyo tunaamini kabisa itakuwa ni event kubwa sana. Harmonize amefanya kitu kikubwa sana, ya kikubwa sana. Kwa hiyo tunaomba support yao na waendelee kufuatilia kazi zetu kwenye.
Nashukuru sana kwa time yako meneja.
Nashukuru sana.
Asante sana mama.